Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ayuha almushahiduna alkiram. Lazilna natahaddath an qissa sahabiyi aljalil Tufail ibn Amr ad-Dawsi. Bado tunaendelea kusimulia masimulizi ya Tufail ibn Amr ad-Dawsi. Nimemaliza halaka ya kwanza katika kisa cha Tufail ibn Amr ad-Dawsi, na sasa twende pamoja nami katika halaka ya pili katika kisa hichi cha Tufail ibn Amr ad-Dawsi. Katika halaka iliyopita tulizungumza Tufail ibn Amr ad-Dawsi alifika katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam huku akiwa ana nahyu adhim, makatazo makubwa min Quraishi alla yatba khitwata, asije akafuata hatua za Muhammad, wa alla yasma minhu shay'a, wala asisikilize kitu chochote kutoka kwa Mtume. Makatazo haya yanatoka kwa Makuraishi, lakini Tufail anajikuta anazitoa pamba katika masikio na anataka kumsikia Mtume anasema nini. Anamfuata Tufaili mpaka Mtume anaingia nyumbani kwake. Fadakhala Tufail ibn Amr ad-Daws ma'a Rasulillahi fi baiti, akaingia na yeye pamoja na Mtume. Alipofika Mtume anaangalia nyuma, namkuta kuna mgeni kaingia ndani. Anamuuliza, man anta, wewe ni nani? Akamwambia, ana Tufail ad-Dawsi, mimi ni Tufaili, mtu kutoka Dausi. Akamwambia, a'rid alayya umurak, hebu niletee mimi mambo yako Muhammad. Laqad haddathani Quraish wa akhbarani wama zalu yukhawifunani min gharaibi akhbarik, hawa Makuraishi wamenieleza kukuhusu na hawakuacha kunihofisha kukuhusu wewe mpaka hivi tunakutana pamoja. Hebu niambie Muhammad, kwani una kitu gani cha mno? Mtume akamwambia, kaa kitako nikuonyeshe kile ambacho nipo nacho. Akamsomea qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Katika riwaya qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Tufaili yale maneno yalimchukua, la biqauli kahin wala biqauli shair. Fabasata yadahu ila rasulillah, akainua mkono wake akampa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka ya Muhammad rasulullah, na ukubali Uislamu, naingia kwenye Uislamu, nimeuridhia Uislamu. Akamwambia ya Rasulullah, inni mruun muta'un fi ahli, mimi ni mtu ninayetiiwa na watu wangu, ninatiiwa sana katika jamii yangu, na mimi nataka nikirudi, ad'u lahum ila alhaq, niwalinganie katika haki. Walakinna alimtu annahum sudu alwujuhu, lakini natambua wale mabwana wakorofi mno, kufruhum shadid, ukafiri wao ni mkubwa, watu wa Dausi. Ud'u Allah, heyo niombe kwa Mwenyezi Mungu, ayatan, miujiza, ayatan tastainu bi ala qada'i hawaiji au tastainu bi ala hadha al-amr, niombe mimi miujiza inisaidie katika hili jambo. Mtume akainua mikono yake kwa Allah akasema, Allahumma, ewe Allah jalla jalalu, ij'al lahu ayatan tu'inuhu ala ma yahtaju ila au ala ma yanwi alayhi. Ya Rabbi, na kuomba umpe huyu bwana miujiza itakayomsaidia katika yale aliyoyanuia katika kheri. Allahumma ij'al lahu ayatan tu'inuhu ala ma yanwa alayhi min alkhair, Mwenyezi Mungu mpe miujiza itakayomsaidia katika khairi. Mtume akamwambia tayari Allah kashakupa hizo aya, tayari Allah kashakupa hiyo miujiza, kwa hiyo wewe nenda Tufail. Akainuka Tufail ibn Amr ad-Dausi akarudi sasa nyumbani kwao kule kule Dausi alikotoka katika ardhi ya Tihama. Ardhi inaitwa Tihama, kuna kabila kubwa linaitwa Dausi, ndiko ambapo anapotokea yeye huyu kijana anaitwa Tufail ibn Amr ad-Dausi. Kwa hiyo akarudi nyumbani kwao. Wakati anarudi nyumbani kwao, Tufail akamwambia, ya Rabbi, ewe Allah, utlu'il aya, na kuomba ichomoze ile alama, ichomoze ile alama, watu wa nyumbani kwangu wanione.
Wakati anaomba vile Mwenyezi Mungu, fatalaa al-aya alayhi, akaileta ile aya kwake Allah jalla jalalu, ikawa anatoka nuru, miangaza mikali baina basarihi, baina ya macho yake, miale mikali inatoka ya nuru. Anatembea anamwambia, ya Rabbi badil ghaira makani hadha, ibadilishe sehemu isiyokuwa hii, kwa sababu watu wa Dausi wakiniona mimi ninawaka nuru katika macho yangu watanambia ya kwamba laqad shatamani al-awthan, wamenitukana masanamu, au walaanani al-awthan, au wamenilaani mimi masanamu. Kwa nakuomba ya Rabbi ibadilishe hii nuru iije katika sehemu nyingine. Mwenyezi Mungu akaibadilisha hata ila wasati wajhi, akaileta katikati ya uso wake, ile nuru ikawa inawaka hapa katikati ya uso wake. Akaingia nayo nuru ile katika ardhi ya Dausi. Kila mtu kwenye ardhi ya Dausi ameshangaa kumuona Tufail ibn Amr Dausi anawaka nuru katika uso wake. Kila mtu anamtizama bitahayurin, tena kwa ajabu, kwa tahayuri, kila mtu amefadhaika, tena fadhaan shadida. Tufaili akakusudia nyumbani kwao. Alipofika akamkuta baba yake. Alipomwona baba yake akamwambia, ya abi, lastu ana lasta ana walastu anta, wewe si mimi tena wala mimi si wewe tena. Farraq baini wa bainaka alislam, mimi na wewe uliotutenganisha ni Uislamu baba, ni Uislamu. Baba akamwambia, ya bunayya, dini dinuk, mwanangu, dini yangu mimi ndo dini yako wewe. Kwa hiyo popote utakapokwenda mwanangu, na mimi nitakufuata katika dini. Mtoto akamwambia babake, idhhab waghtasil, nenda baba ukakoge kisha njoo hapa. Baba akaenda kukoga, aliporudi fa'alana shahadatain, babake Tufail ibn Amr akasilimu. Alafu akamkusudia mkewe. Tufail alipomwona mkewe akamwambia, ya zaujati, lastu anti wa anti wa lasti ana, mimi si wewe tena wala wewe si mimi tena. Farriq baini wa bainaki alislam, Uislamu mimi na wewe sasa hivi ushatutenganisha, wewe si mimi wala mimi si wewe tena. Mke akamwambia, ya zauji, mume wangu, dini dinuk, dini yangu ndo dini yako mimi. Akamwambia, idhhabi waghtasili min warai dhi shara, nenda kakoge nyuma ya lile sanamu linaloitwa dhi shara. Yule mwanamke akaogopa, awama takhfa subya shay'an min dhi shara, mume wangu huogopi mimi linikumbe jambo lolote katika lile sanamu Mungu, nyuma ya lile sanamu nikapatwa na lolote, huogopi? Akamwambia, walidhi shara, we mke wangu nini ilo sanamu tu, inni dhaminun laki alla yaf'ala biki shay, ninakudhaminia kwamba ili sanamu halitakugusa hata kwa ukucha, nenda lile jiwe tu, si Mungu ule, usiogope kwa lolote. Mke akaenda akakoga akarudi. Aliporudi fa'alanat ash-shahadatain, naye akaingia katika Uislamu. Sasa kazi kubwa Tufaili ikawa ni kuingia kwenye jamii yake kwenda kuulingania Uislamu ili watu waujue Uislamu ule. Wallahi abitau jami'an, watu wa ardhi ile wote wameukataa Uislamu. Abitau jami'an, wote wameukataa Uislamu, illa Abu Huraira, isipokuwa Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dausi, ambaye jina lake anaitwa Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dausi. Huyu yeye ndo aliokubali Uislamu. Na ndiko pale Tufail ibn Amr ad-Dausi akamwambia, ongozana na mimi, fatbani ila Makka, twende zetu kwa Mtume. Thumma u'lina shahadataini baina yadai, uitangaze shahada yako mbili baina yake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuichukue safari ya Tufail ibn Amr ad-Dausi, tuchukue safari ya Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dausi maarufu Abu Huraira, twende nao katika ardhi ya Makka kwenda kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika halaka nyingine tuje kukutana iltiqaa baina hadhani rajulani wa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wa ila hadha alqadri aqif, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 8584 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlfatahTV Online, dira ya umma.